Habari yako bwana?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Saluma.
Mwanafunzi wa wapi?
Nimemaliza Mzumbe Secondary School.
Bwana, unajisikiaje siku hii hapa leo?
Kwa kweli leo najisikia furaha sana, najisikia kama nimebarikiwa.
Na hakika umebarikiwa. Makombe mangapi haya bwana?
Ni matano.
Ni nini na nini hasa, au kategori gani ambayo umeweza kufanya vizuri?
Ni mwanafunzi wa 8 kitaifa overall, alafu pia mwanafunzi wa 6 kwa shule za serikali, mwanafunzi wa 6 kwa wavulana, alafu pia mwanafunzi wa kwanza physics, wa pili mathematics.
Wow, hongera sana. Vipi siri ya ushindi wako huu ni nini?
Siri yangu ni kumtanguliza Mungu kwanza, kuwa na bidii, kuwa na heshima, kumheshimu kila mtu na pia kufanya kile unachokipenda na kushirikiana pia na walimu. Unajua walimu wanajua kila kitu. Short, kuwa na nidhamu, kuwafuata walimu wanachosema. Kwa hivyo.
Kuna wengine ambao hawajabahatika hata kupata cheti tu hiki. Unadhani shida ni nini hasa?
Mimi nahisi neema ya Mungu tu. Neema ya Mungu. Kila mtu anaweza sema, kila mtu anakuwa na muda wake, ila mimi naamini neema ya Mungu tu.
Changamoto gani ambayo unadhani imeweza kuwakwamisha wao wasiweze kufikia sehemu ambayo wewe umefika?
Labda ni ile kutokuwa na bidii labda au kutokuwa na nidhamu. Na pia kwa kuwa nimeshasema kwamba neema ya Mungu, huwezi kujua, kuna watu wanaweza kawa wanajua kila kitu. Yaani mtu anakutana mtu anajua kila kitu lakini hajafika hapa.
Katika kila mafanikio kuna changamoto pia. Changamoto gani ambayo imekukabili wewe mpaka wakati unafuatia ushindi wako huu?
Changamoto ni nyingi lakini ndogo ndogo hizi zinakabilika tu hizi hapa. Yeah.
Kama zipi ambazo zinaweza kutusaidia kurekebisha, labda serikali ikarekebisha kwenye shule zake, ama katika masuala mazima ya elimu yakarekebishwa katika masuala ya shule, ili basi wengine waweze kupata nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika masomo yao?
Kwa mimi ninavyoona changamoto nyingi serikali ishashughulikia, lakini kuna changamoto chache, mfano kwenye practicals kwa masomo ya sayansi bado kidogo.
Nadhani haya yakirekebishwa mambo yatakuwa sawa.
Yeah.
Asante sana. Basi nikutakia wakati mwema.
Na pia.
Asante sana. Ni moja ya wahitimu ambao wamepata tuzo kwa siku hii hapa ya leo.